Naam, sadakta kabisa wapendwa watazamaji na wafuatiliaji wa Amare Media. Hapa sisi tunazungumza kuhusu soka tu, na leo tunaizungumzia klabu ambayo ni mabingwa wa soka barani, mabingwa wa soka Tanzania, na kwa sasa tunawapeleka mbali zaidi kutaka kuwa mabingwa barani Afrika, Dar es Salaam Young Africans. Na tutaanza na kumtazama YANICK Bangala ambaye Litombo ambaye anaomba ulinzi. YANICK Bangala anaomba ulinzi, ameshindwa kuvumilia huyu. Ndivyo anavyoweza kusema baada ya nyota wa kiraka wa Yanga YANICK Bangala kuwageukia marefa wa ligi kuu bara akitaka wampe ulinzi uwanjani kutokana na kuchezewa rafu mara kwa mara nyingine za hatari zinaweza kumsababishia majeraha makubwa. Bangala alisema sio yeye pekee, hata wachezaji wenye majina wamekuwa wakichezewa ovyo na wachezaji wa timu pinzani bila wahusika kuchukuliwa hatua, jambo alilosema linachangia marefa inachagizwa na marefa ambao hawatilii maanani, hivyo kwenda kinyume na mbiu za michezo ya kiungwana kwa baadhi ya wachezaji. Akizungumza na Amare, nyota huyu anayemudu kucheza kama beki na kiungo alisema hataki kuwaangalia waamuzi, lakini wanapaswa kuwalinda wachezaji wawapo mchezoni ili waweze kutimiza majukumu au malengo yao kisoka, huku akikiri anaitegemea miguu yake kujiingizia kipato, hivyo lazima alindwe. Bangala amefunguka hayo saa chache tu tangu aliponusurika kuvunjwa mguu na Juma Ntenje wa Coastal Union katika mechi ya ligi kuu bara iliyopigwa juzi uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta huko Arusha, na kuhamaki kiasi cha kujikuta wote wawili wakilimwa kadi za njano na mwamuzi Rafael Ikambi. Anawaomba sana waamuzi wawalinde wachezaji ili kuwaepusha na majeraha yasiyo ya ulazima, kwani yeye ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa wakifanyiwa rafu mara kwa mara bila waamuzi kuchukua hatua kali za kukomesha uhuni uwanjani, anasema Bangala, na anasisitiza, nimefanyiwa tukio baya sana katika mechi ya juzi, nikiri nilichokifanya pale nilipohamaki ni kosa, lakini mwili ulikuwa umeshachemka na nimefanyiwa kitendo ambacho si cha kiungwana, na nilitaraji mwamuzi atatoa maadhabu kwa mchezaji husika na hakufanya hivyo, na tufikie mahala basi kuharibiana karia zetu. Bangala alifafanua kwa kusema, tukio nililofanyiwa kila mmoja ameona, sio mara ya kwanza kufanyiwa ukatili kama huo.
Thank you for watching this video till it is finished.
Mimi sio muongeaji, ni mtendaji uwanjani kwa kucheza, lakini imefika mahali natakiwa kujitetea ili nisikilizwe kilio changu, na nahitaji kucheza zaidi mpira, ndiyo ajira yangu.
If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Tucheze mpira, mambo mengine hayana maana zaidi ni kumuondoa mtu kwenye kazi anayoitegemea.
To the next video. See you.
Ukifanyiwa madhambi na mchezaji mmoja na refa akashindwa kuchukua hatua, anaweza akarudia tena makosa yeye mwenyewe na au mchezaji mwingine anarudia makosa yaliyofanywa na mwenzake. Hakuna mchezaji anapenda kuumia. Wadau wanasemaje? Wadau, mwamuzi wa zamani aliyeombwa kuhifadhiwa jina alisema ili kuzuia matukio yasiyokuwa ya kiungwana ni kutoa adhabu kwa wachezaji kwa kuwaonyesha kadi zinazoelekezwa kwenye sheria za soka. Nimeshuhudia matukio yote mawili yanastahili kadi nyekundu, na ni matukio ambayo waamuzi wote walikuwa kwenye nafasi nzuri za kuona. Sijafahamu ni kwa nini walishindwa kutoa adhabu kwa wahusika. Kuacha kufanya hivyo ni kutishia amani ya wachezaji kuwa na hofu wanapokuwa uwanjani, alisema mwamuzi huyo ambaye hakutaka jina lake litajwe. Wakati huo huo, mwamuzi mwingine wa zamani ambaye pia hakutaka jina lake liandikwe gazetini au kwenye kutajwa kwenye channel yetu ya Amare alisema wachezaji wote walionyesha dhamira mbaya kwa wachezaji husika walistahili kuonyeshwa kadi nyekundu, huku akiakisi kuwa na wao ni binadamu wanapitiwa, hivyo wanahitaji umakini zaidi ili kuwalinda wachezaji.
Kuna ubinadamu pia na wao wana mapungufu, lakini matokeo yote mawili kati ya Henock Inonga na Salum Bakar Sure Boy na YANICK Litombo Bangala na Ntenje ambao ilionyeshwa kadi ya njano kutokana na kulipa ubaya kwa ubaya, kikanuni sio sahihi, hivyo kuonyesha kadi ya njano alistahili. Hayo ndio tuliyokuwa andalia leo kutoka katika meza yetu ya michezo. Hapa ni Amare Media, karibu na wakati mwingine. Asante.